Azam FC hao Irizar hiyo wanaita ndege ya ardhini, wakiwa wanaelekea katika uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao wa nusu fainali ya kwanza ya michuano ya Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africans. Kama unavyoona ni Azam hao wanaelekea katika uwanja wa mazoezi wakiwa na ndege yao ya ardhini hiyo Irizar, gari jipya kabisa la kisasa hiyo Mercedes Benz, wakiwa wanaelekea katika uwanja wa mazoezi hapa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Young Africans utakao kesho katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Maandalizi kwa pande zote yamekamilika kwa kiasi kikubwa, ambapo timu hizi zipo. Maandalizi yako vizuri kwa pande zote mbili, Azam pamoja na Young Africans, na kinachosubiriwa ni hapo kesho kuweza kuingia uwanjani kwa ajili ya kumenyana kuwania nafasi ya kufuzu fainali ya michuano hiyo ya Ngao ya Jamii. Kama ambavyo unaona, hao ni Azam FC wakiwa wanaelekea katika uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kujiandaa, maandalizi ya mwisho mwisho hayo, kuweka misuli safi, lakini pia mwalimu kuweza kuangalia ni wachezaji gani watakao kuwa sehemu ya kikosi na wachezaji gani watakaokosekana. Kumbuke Azam FC wana nyota wawili kutokea klabu ya soka ya Young Africans ambao ni nyota wawili ambao wanatokea katika kikosi cha Young Africans ambao ni Faisal Salum Abdallah pamoja na Yannick Bangala ambao wamesajiliwa na klabu hiyo ya Azam FC kutokea katika klabu ya soka ya Young Africans, na hao ndio wana wenyewe hao Azam FC wakiwa wanaingia katika viwanja vya mazoezi. Na hapa ni mkoani Tanga, Azam FC hao wakiwa wanaingia katika uwanja wa mazoezi, basi lao hilo Irizar ama ndege ya ardhini.
Endelea kushoot.
Miamba hiyo kutokea Chamazi Complex, Azam FC wakiwa wanaingia katika viwanja vya mazoezi hapa mkoani Tanga kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Young Africans unaotarajiwa kupigwa hapo kesho katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtazamaji wetu unahabarika.